Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Naam, tupo na Nazareth Upete, tunazungumza leo ya kimichezo. Karibu sana wana michezo ndani ya PMTV. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana hapa kwa ajili ya kujulishana na kuhabarishana yale yote ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Lakini kuambia leo nina ujumbe mzuri kutoka PMBet ambao wenyewe wanakuambia kwamba ubashiri wako sasa hivi una nafasi kubwa kubadilishia matokeo ya maisha yote ambayo pengine ni vitu ambavyo ulikuwa unavitamani. Hakikisha kwamba unabashiri na PMBet, hakikisha mikeka yako ni ndani ya PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama www.pmbet.co.tz. Hiyo ndo tovuti yao bwana. Mkwanja magari ni kitu cha kawaida bwana, kila siku kila wiki. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Nazareth Upete kama ambavyo nilivyoweza kukujuza. Upete, mambo?
Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mzima?
Niko vizuri. Malizia malizia kuelekea Idi.
Sina nataka kusema nini? Sina nataka kusema nini, naomba ninyamaze.
Tumalizia malizia kuelekea Idi. Kwa hiyo bora hata unyamaze, kwa sababu kuna watu kama wajui kama kuna funga inaendelea mara hii.
Wajua tupo kwenye mfungo kwanza. Umefunga lakini?
Siwezi kusemea kwa sababu ni jambo la kiimani na Mwenyezi Mungu anasema ukifunga wala usitangaze.
Ni sunna yako mwenyewe.
Ehe. Yeah.
Sawa, na mimi nataka nitugusie hali ya hewa ya soka letu nyumbani, lakini kubwa zaidi ni ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaona ushindani umezidi kuwa mkubwa, lakini hatuwezi kusema ushindani mkubwa kutokana tayari kila mtu kashajua nafasi yake pengine. Kwako wewe, kwa vilabu hivi viwili ambavyo vinashindania nafasi ya ubingwa, maana mpaka sasa tunao nafasi ya kusema 50 kwa 50 bado ya kumfahamu bingwa. Je, kwa kwanza una imani hiyo kwamba bado ni 50 kwa 50?
Yaani 50-50 kwa maana ya nafasi ya ubingwa haiwezi kuzungumzwa kwa ukubwa huo, kwa sababu tofauti iliyokuwepo ni alama moja pekee, ambayo alama moja kwenye mpira wa miguu tunasema ni sare tu. Ni sare tu, na ukisema sare maana yake mtu yoyote anaweza akapata matokeo hayo na akapata ile basic ambayo anahitaji. Ukipata sare tu sasa hivi umeangukia kubaya, kwa maana unampa opponent wako nafasi ya kuendelea kuchanja mboga zaidi. Na hiyo ndio sababu inayofanya watu wengi tuseme ni 50 kwa 50, lakini pia ni mwelekeo wa timu hizi mbili hazionekani kupoteza sana kwa siku za hivi karibuni, na ukitazama kwenye fixture mechi inayofuata ni baina yao wenyewe, kitu ambacho kina yes.
Dabi inayootwa.
Kwa hiyo ni alama, si alama tatu, ni alama za ubingwa. Ni glorious 3 points ambazo hawawezi kuziacha kwa gharama yoyote. Watu watataka vyovyote iwavyo. Mchezo umefikia hapa na itakuwa ni nafasi nzuri kwao, kila mmoja kuweza kujua strength ya timu yake na pale ambapo wamefikia mpaka sasa hivi.
Sawa, umegusia mchezo ujao wa ligi ambao sasa hivi tunautazama mbele yetu ni dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Mchezo uliopita wa mgeni Simba katika michuano ya FA dhidi ya Singida ameshindwa kutamba, ameshindwa kuonyesha ukubwa wake, ametolewa. Namna ulivyoitazama Simba na maneno ambayo yanazungumzwa, ubora wa Yanga ambao uko nao, namna ambavyo kikosi chake kimekuwa kipana sana, hii inakupa mtazamo gani? Pengine tunaweza tukasema Simba wanayo nafasi ya kukaa kifua mbele na kusema tayari wameshajipanga kuto kurudia yale makosa ambayo wameyafanya takriban mara tatu mfululizo katika dabi zao.
Yeah, nafikiri wanapokuja kuna mechi kama hii, kinachobaki ni swala la namna gani ambavyo watakuwa bora dhidi ya Young Africans, kwa sababu kuna nyakati ambazo walikuwa bora sana lakini hawakufanikiwa kushinda dhidi ya Young Africans. Nafikiri ukifanya reference ya tangu mwaka 2021 22, tangu mwaka 2021 22, nafikiri kama ni kushinda Simba basi kashinda michezo miwili kwenye kumbukumbu zangu.
Ndio.
Ameshinda dhidi ya Yanga wakati Henock Inonga Baka na Kibu Denis wanafunga bao.
Ndio.
Lakini pia kama kumbukumbu zangu zipo sawa, ameshinda kule Tanga kwenye ngao ya jamii kwenye mikwaju ya penalti, mechi ya kwanza ya Miguel Gamondi ya dabi ya Kariakoo.
Ni mara moja hiyo na sare. Okay, mkoa wa Pwani. Ndio.
Kinyume na hapo sikumbuki mchezo mwingine wowote ambao Simba ameshinda. Sana sana imekuwa ni sare na kupoteza. Sasa nini kinachofuata ni kuweza kuhakikisha Simba na Ana improve standards zake, kwa sababu kama unaweza kushinda ndani ya miaka 3, unaweza kushinda mara moja throughout the 90 minutes na mara moja ukashinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, tena kwenye mechi ambayo umezidiwa kiuchezaji. Nafikiri ni amekuwa na wakati mgumu, kwa sababu hata ile mechi ambayo alishinda 2-0 alikuwa na the best performance kwenye kipindi cha kwanza, ambapo angeweza kushinda hata tatu, lakini kipindi cha pili uwanja ulikuwa kama umeinama, nusu uwanja ilichezwa muda mwingi zaidi. Nafikiri ni Young Africans tu ndio ambao hawakuwa bora vya kutosha kwenye mchezo ule kwenye kipindi cha pili kumaliza mechi baada ya Simba kutangulia kwa mabao mawili ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakawa na mpango kazi mzuri kuelekea kwenye dabi na wakaja wakapata matokeo mazuri. Mechi ya Singida haiwezi kuwa na mapelekeo yoyote kuelekea kwenye dabi. Ni mechi independent ambayo sio Yanga tu, hata Simba wenyewe pia kwenye mtazamo wao watakuwa wanaiona ni mechi mpya ambayo wanapaswa kutoa kila kitu kilicho bora.
Sawa, wenyewe Simba wanakuambia asilimia ambazo Mwalimu Fadlu Davids za kukijenga kikosi ama kujenga timu bora wameridhishwa navyo, namna ambavyo wamepiga hatua katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya CAF. Lakini ukiangalia Nazareth, kikosi cha Simba project ya msimu huu unaipa asilimia ngapi?
Unahitaji uitazame Simba dhidi ya Simba ndio utawaelewa haraka Simba wanachokizungumza. Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu is two different teams, kwa maana ya Simba kuna improvement nyingi sana ambazo wamezifanya kuanzia eneo la wachezaji. Msimu uliopita ulikuwa unaona wachezaji kuna baadhi ya mechi wanasubiri dakika 90 ziishe haraka waondoke uwanjani kwa sababu wanateseka, wana struggle ndani ya kiwanja, wana struggle kucheza, wana struggle kupata matokeo, wana struggle hata wanapokosa matokeo. Yani ilikuwa ni timu fulani ambayo mvuto wa kuitazama ulikuwa mdogo, lakini msimu huu wanaenjoy kucheza, wanaenjoy wanavyotaka mpira, improvements zinaonekana, na Mwalimu Fadlu ameitengeneza timu ya ushindani sana mpaka kufika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukichukua Simba against Simba ya misimu miwili iliyopita, hii ni Simba nyingine tishio kabisa na ipo kwenye performance bora. Kwa hiyo ukiniuliza asilimia ngapi za project, kwangu ni asilimia naweza kuwekea 100 kwa sababu
Asilimia 100 ambazo wamezifikia.
yes, kwa sababu hata kama wanatafuta ubingwa, hata kama wakiukosa ubingwa wowote, ni kweli hawajapata kikombe chochote mpaka sasa hivi, lakini kufika tu fainali ya kombe la shirikisho ni kitu ambacho walishindwa hata wakiwa na Simba bora sana ile ya kina walienda kucheza South Africa na kina Pablo Franco Martin, lakini pia hapo nyuma nyuma walishai kucheza na Mwalimu Pierre Lechantre wakatolewa na Al Masry kule Port Said. Kwa hiyo sioni kama ni kitu bora sana kuweza kujivunia, lakini kwa hiki walichokipata msimu huu, wana haki ya kusema walikuwa na timu bora zaidi kwa msimu huu.
Ni kweli kikosi chao ni uniform, na pengine ni maeneo gani ambayo unaona kwako yamekuwa na shida sana hasa ikihitajika mwalimu kufanya rotation ya wachezaji?
Uniform kwa maana ya kaukani kuvaa.
Yeah, wanasema kwamba Simba A ikitoka haiwezi kuwa Simba ile ambayo itaingia nyingine, kwamba wachezaji watakaoingia ni afadhali ya wale ambao waliotoka. Kwako hili unalionaje?
Watu mnalongwa sana. Eti uniform.
Wanasema nikauka ni kuvae kwa mujibu wa wadau, lakini tukiangalia inatupa mashaka Nazareth, pengine labda sisi tunaotazama ni kweli tunaona muda mwingine kama timu ina struggle sana kupata matokeo pindi ambapo baadhi ya nyota wakikosekana, hasa wale ambao wamezoeleka siku zote kuwepo.
Yeah, ni kweli huwa inatokea hivyo na imekuwa ikitokea hivyo kwa Simba, lakini nafikiri ni wakati mwingine ni kuaminika tu. Chamou Karaboue kwenye mechi ambazo alikuwa hapati nafasi, ungemwambia mtu leo anaanza Chamou Karaboue, kila mtu angekupiga ama angekugombeza. Lakini alivyokuja kuseto, sasa hivi kila mtu anaona bora yeye kuliko makosa anayofanya Che Malone Fondoh kwenye safu ya ulinzi. Vivyo hivyo kwa Joshua Mutale, mimi kila siku nilikuwa nikiandika jamani, Mutale mtu, Mutale mtu, watu walikuwa wanaona nimechanganyikiwa, yes.
Budo.
Na lakini sasa hivi ame prove kwamba ana deserve kupata nafasi. Edwin Balua aliyekuwa anapata nafasi pale katikati mambo yakienda kombo, lakini nakumbuka mechi ya Al Ahli Tripoli ndiye aliyekuja kuzima kabisa ndoto za Al Ahli Tripoli alipofunga bao la tatu. Kwa hiyo Siamini sana kama Simba wana wachezaji wabaya. Ladack Chasambi hapati nafasi, lakini mara chache ambazo amekuwa akipata nafasi anaonyesha ubora na anaonyesha performance kubwa. Kwa hiyo sioni sababu ya watu kuweza kuamini kwamba wale wachezaji wengine ambao hawapati nafasi wa Simba ni wachezaji wepesi hivyo. Deborah Fernandes Mavambo hapati nafasi, lakini anapopata dakika chache za kucheza anaonyesha kitu bora sana. Kuna mtu kama Awesu Awesu alivyokuwa anapata nafasi alikuwa anaonyesha kiwango bora, lakini pia kuna mtu kama David Kameta anapopata nafasi anaonyesha kiwango bora. Valentine Nouma the same. Kwa hiyo ukichukua sample ya wachezaji wengi wanaopata nafasi kidogo kidogo, baadhi wana prove kwamba wana deserve kucheza, lakini wakati mwingine pressure ya ushindi na pressure ya matokeo inamfanya mwalimu kutobadilisha sana timu kiasi ambacho wengi wanakosa utayari wa mchezo, match fitness ya kutosha ya kuwafanya waweze kushiriki kwenye michezo mingi.
Sawa bwana Nazareth. Tukiangalia Yanga nayo ubora wao, wamekuwa kama wametulia hivi. Wao hawana maneno mengi, wanaonekana kama wanaridhishwa na mwenendo wa kikosi chao. Pengine kuelekea msimu ujao kwa ajili ya kufikia ile malengo ambayo walitamani kufikia msimu huu wakafeli. Tukiangalia kikosi cha Yanga, unakiona kikihitaji maboresho ama walikuwepo wanatosha?
Unajua Young Africans, in my own honest opinion, Young Africa usajili wao wa msimu huu kwa asilimia kubwa umefeli. Yes, asilimia 80 mpaka 90 usajili wa Yanga msimu huu dogo na kubwa, yani Chama, Prince Mpumelelo Dube, Chadrack Isaka Boka, walimnunua moja kwa moja fullback yule mwingine wa kushoto Kibabage, Azizi Andabwile aliongezewa mkataba ama aliboreshewa mkataba.
Wale walioingia dirisha msimu huu. Ameingia Clatous Chota Chama, Dube. Yeah, I think so. Goalkeeper Komei.
Goalkeeper Khomeini Abubakar, walisajili wachezaji Jonathan Ikangalombo mchezaji wa 8 hapo.
Ngalombo ya dirisha dogo.
Yes, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hakuna ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi zaidi ya Prince Mpumelelo Dube, na hata Chadrack Isaka Boka amekuwa akicheza mechi nyingi kwa sababu labda tu ndio mtu anayekuwa available zaidi kwa wakati uliokuwepo, lakini by performance wise, performance yake imekuwa na mashaka mengi kuliko kilicho bora. Duke Abuya pia at least ameingia ingia kwa sababu ya injury za AUCHO, lakini kama AUCHO angekuwa fit huoni ambapo yeye angeweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Binafsi mpaka sasa hivi ukiniuliza, sajili nyingi za Young Africans za dirisha lililopita zimefail kwa asilimia kubwa, na ndio maana leo nikikwambia taja tu lineup ya haraka haraka Young Africans, unaweza kujikuta usajili mpya unaingia mmoja tu
Okay.
golini, labda golini Djigui Diarra, kulia labda
Djigui Diarra. Hapo Baka.
atacheza nani yule Kibwana, japo Isra Patrick naye amekuwa akicheza cheza kwa siku za tangu ameingia, lakini let us take ya Kibwana, si ndio?
Bwana Shomari, okay?
Kibwana Shomari kushoto ndo Chadrack Isaka Boka, walinzi wakati Diki na Ibrahim Abdallah, Khalidi AUCHO na Mudathiri Yahya viungo wa chini.
Baka.
Pale juu kutakuwa na Max Mpia, kutakuwa na Pacome Zouzoua na Aziz Ki ama na Clement Mzize, alafu juu ndo Prince Mpumelelo Dube. Mpaka hapo ukitazama majina ni mawili tu yaliyoingia kwenye Dube pamoja na Chadrack Isaka Boka ambao wameingia moja kwa moja, wengine bado imekuwa ni 50-50.
Dube.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans project yao ya msimu huu kwa sehemu kubwa ya usajili mpya ulifail, na wale wachezaji unajua kuna wakati ambao unaboresha kwa ajili ya kwenda kuongeza, lakini Young Africans waliochukua wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama hawajafanikiwa kuingia kwa sehemu kubwa, manake kuna failure kwenye kile ambacho walikuwa wanakitaka. Lakini pia malengo ya msimu, malengo makubwa zaidi wamefail Young Africa.
Yeah.
Ilikuwa ni kufika hatua ya robo finali, wenyewe wanasema robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wameishia makundi.
Finally.
Na kwa nini ni rahisi kusema malengo makubwa yamefail? Kwa sababu ubingwa kwa Yanga wa ligi kuu is not a story.
Ligi.
Yani amechukua Yanga mara 30 nafikiri, mara 30.
Yes.
Leo hii unawezaje kusema Yanga yani anawaza asipochukua ubingwa wa ligi itakuwaje? Amechukua mara 30, anayemfuatia na mara 22. Gap ya mara 8 nzima. Na kuna kipindi kumbuke Simba alichukua miaka 4 mfululizo. Manake Tunazungumza kulikuwa na deficit kubwa sana baina yao. So definitely sioni mazingira yoyote ambayo tunaweza tukawa tuna huo wepesi wa kuzungumza kwamba Young Africans hawahitaji maboresho, na inawezekana ndio timu ambayo inahitaji maboresho makubwa zaidi kuelekea kwenye dirisha lijalo la usajili, kuelekea kwenye msimu ujao. Mimi naamini hivyo, Young Africans wanahitaji maboresho makubwa zaidi pengine kuliko timu yoyote kwa hizi ambazo zinawania ubingwa.
Wachezaji hao hao pengine baadhi yao wamepita ndani ya mikono ya walimu takriban watatu wa Young Africa. Kwako wewe, kwa mwalimu Hamdi mpaka sasa yupo ndani ya kikosi cha Yanga, japo yapo wanaosema kwamba bado Yanga hawajatoa mwafaka kuendelea naye ama la. Ni mwalimu ambaye umemwona ana ubora na pengine anaweza kuwafikisha Yanga katika nchi ambayo wanaiona ya mafanikio yao ndani ya msimu ujao.
Bahati mbaya Miloud Hamdi alianzia Singida, ndio maana watu wengi wanamchukulia kawaida, lakini angefika moja kwa moja kwamba naenda kufundisha Young Africans, story ingekuwa tofauti. Ni mwalimu mkubwa sana nchini Algeria, ni mwalimu mwenye profile kubwa sana nchini Algeria. Ukizungumza walimu wazuri wa ngazi ya clubs, huwezi kumwacha Miloud Hamdi, mwalimu ambaye amecheza robo finali ya CAF Champions League mara mbili, amecheza nusu finali moja ya CAF Champions League, amecheza nusu finali moja ya Confederation Cup. Ni mwalimu mkubwa sana, huwezi kumzungumza kiwepesi kwa level ya mpira wetu. Lakini kwa tangu amefika Young Africans pia nafikiri amesare mchezo mmoja tu.
Yes.
Amesare mchezo mmoja tu kama nakumbuka vyema. Mingine yote kashinda. Sikumbuki kama kuna mchezo kapoteza. Yes, amesare peke yake na JKT kwenye uwanja wa Meja Jenerali. Lakini michezo mingine yote kashinda. Sasa hata hiyo unayoona watu hawana imani naye ni kwa sababu alitoka Singida. Yaani wanamhesabu kama
Ubora wake sio mkubwa.
yes, wanamhesabu kama ni level fulani hivi ya tushikie. Okay, tushikie kwa muda wakati tunatafuta sasa mtu wa kutufaa.
Okay.
Lakini ni mwalimu mkubwa ambaye binafsi nitaheshimu sana maamuzi ya Young Africans, kwa sababu mimi hata nikiona mwalimu amemfukuza watu na alikuwa anashinda huwa anaheshimu pia. Kwa sababu wanasema huwezi jua alikuwa anashinda shindaje, wao ndo wanaojua. Kwa hiyo I think ni mwalimu mkubwa, mwalimu mzuri, lakini mwisho wa siku maamuzi yanabaki kwa Young Africans zaidi.
Shukrani.
Shukran.
Bana, huyo ndo Nazareth Upete. Tumemaliza hivyo kuzungumza ile ambayo tulikuwa tunayajadili hapa ya kimichezo, lakini nikwambie endelea kubaki ndani ya PMTV kwa habari zote ambazo sisi tunakusogezea kila siku, kila wakati. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama PMTVTZ pale Instagram pamoja na YouTube channel yetu. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia ile yote ambayo sisi tunakusogezea. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Shukrani sana. Bye bye.